Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Fiqhu Khulasatu Fiqhu Sawm, na leo tumefika katika almabhathu rabi' alhikmatu min tashri' as-siyam, hikma ya kuwekwa sheria kwa ibada ya saumu. Lamma kanat masalihu saum, wakati ilipokuwa manufaa ya saum mashhudatan biluquli salimati, yanathibitika na yanatambulika kwa akili zilizo salama, walfitri almustaqimati, na maumbile ambayo kwamba yaliyonyoka, sharaahu Allah subhanahu wa ta'ala liibadi, basi Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka sheria hii saumu kwa waja wake. Hii ni kwa sababu gani? Rahmatan bihim, ikiwa ni rehma kwake juu yao, wa ihsanan ilaihim, na vile vile ni wema na ihsan kwake kwa wao, wa himayatan lahum wa junna, pamoja na kuwalinda na kuifanya iwe ndio ni kinga dhidi ya maovu na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falisiyami hikamun adhimatun, kwa hakika saum ina hikma kubwa ndani yake, wa fawaidun jalilatun, na vile vile kuna faida nyingi. Wa minha, na miongoni mwa faida zake na hikma zake ni kwamba anna sauma wasilatun litahqiqi taqwa Allahi azza wa jalla, kwamba saum ni njia ya kumpa mja ucha Mungu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifunga basi saumu kama ile itakupatia ucha Mungu. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhishwa waliokuwa kabla yenu. Lengo na madhumuni ya saum nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa hikma za saum ni ish'aru saimi bi ni'mati llahi ta'ala alayhi, humfanya yule ambaye kwamba anayefunga saumu ahisi ndani ya moyo wake na atambue neema ya Allah subhanahu wa ta'ala alizomneemesha. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema katika hadith alladhi rawa Muslim, undhuru ila man huwa asfala minkum, waangalieni wale walio chini yenu kimaisha. Mtume anasema waangalie wale, yule aliyoko chini yako kimaisha, mwangalie. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala usimwangalie wale walio juu yenu. Fahuwa ajdar. Kwa sababu gani Mtume anasema fahuwa ajdar? Kwani kufanya hivyo kuna kufaa zaidi. Alla tazdaru ni'matallahi alaykum, ili msidharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo juu yenu. Ndipo pale Muislamu anapofunga saumu, anapokaa na njaa, saumu kama ile inamkumbusha hata yule ambaye kwamba aliyoko chini, wale ambao ni mafukara, maskini, hawajala. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anatuelezea kwamba siku zote usimwangalie ulioko juu, mwangalie ulioko chini, uko vipi hali yake. Na miongoni mwa faida za saumu ni tarbiyatun nafsi ala aliradati wa quwwati tahammul, kujilea nafsi yako juu ya kuwa na imani thabiti na vile vile kuwa na azma na nguvu ya kustahimili yale yote ambayo kwamba atakayokupitia. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo kwamba muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Mtume anasema as-siyamu junnatun, saum ni kinga. Na kama tulivyoeleza katika kikao kilichopita, ulama wamefasiri saum ni kinga kutokana na maradhi au ni kinga kutokana na maasi. Mtu anapofunga saumu kama ile inamzuia kwenda kutenda maasi, na vile vile mtu anapofunga basi vile vile inakuwa inamlinda na madhara mingi, maradhi mingi. Ndio Mtume akasema fa idha kana yaumu saumi ahadikum, basi anapokuwa mmoja wenu katika siku yake ile ya kufunga, fala yarfuth, basi asiseme maneno machafu, asitukane, wala yajhal, wala asifanye ujinga ujinga, mambo ambayo kwamba yasiokuwa na maana. Kwa hivyo Muislamu anapokuwa amefunga saumu inakuwa inamlea nafsi yake katika mambo mazuri na inampatia thabati. Ndipo pale anapofunga, saa zingine Muislamu ukitaka kuzungumza na yeye au watu wanapogombana, utamsikia au anamwambia mwenzake, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Sasa kwa ile saumu yake inamfanya akawa ni mwenye kuhofia isije ikabatilika. Na miongoni mwa hikma ambazo tunapata katika saumu, fi saumi qahrun lishaitani, katika kufunga saumu kuna kule kumdhibiti au kuna kule kumshinda ule shaitani. Yaani ukifunga saumu unamshinda ule shaitani. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema katika hadith ambayo vile vile muttafaqun alayhi, ipokewa na Bukhari na Muslim, ya ma'shara shabab, enyi vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, yeyote kati yenu mwenye uwezo wa kuoa basi aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwa kufanya hivyo basi aghaddu lilbasar inasaidia zaidi katika kulinda macho, yani yale macho yako yanakuwa hayatazami yale ambayo kwamba yaliyoharamishwa. Wa ahsanu lilfarj, na vile vile hulinda tupu, hulinda uchi. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa man lam yastati', basi yule ambaye kwamba hana uwezo, asiyeweza kuoa, fa alayhi bisawm, basi afunge, fa innahu lahu wijaun, kwani kufunga ni kinga kwake yeye. Kwa hivyo kwa hikma kama hii ni ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, Muislamu anapofunga saumu kama ile itamzuia kutokana na matamanio na shahwa zake kwenda kutekeleza katika mambo ambayo kwamba aliyoharamishwa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka, ikiwa mtu hana uwezo wa kufunga, ikiwa mtu hana uwezo wa kuoa, basi awe ni mwenye kufunga, kwani somo kama ile itakuwa ni kinga kwake yeye dhidi ya shetani. Na miongoni mwa hikma ambazo kwamba tunapata katika saumu, as-saumu mujibun lirahmati wal-atfi ala al-masakin, kufunga saumu husababisha kupatikana rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile husababisha mtu kuwa na huruma na wale maskini. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadith alladhi rawa Tirmidhi, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye kuhurumiana basi Allah subhanahu wa ta'ala huwarehemu. Muislamu akamhurumia Muislamu mwenzake, Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu. Ndio Mtume akasema, irhamu man fil ard, wahurumieni walio duniani, wahurumieni maskini, yarhamkum man fis sama, Na yule aliye mbinguni vile vile atakuhurumieni. Yani nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Muislamu anapokuwa amefunga akawa mwenye kuwasaidia maskini kwa kuwalisha chakula, akawa mwenye kuwahurumia, basi vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atamrehemu na atamwangalia mja kama huyu kwa jicho la sikitiko. Na miongoni mwa hikma ambazo tunapata katika saumu, as-saumu yutahhiru al-badana min al-akhlaqi ar-radi'ati, saum husafisha mwili kutokana na uchafu, husafisha mwili kutokana na vitu vibaya ambavyo kwamba vilivyomo ndani ya mwili. Wa yuksibuhu sihhatan wa quwwatan, na vile vile humletea mtu afya njema na nguvu. Yaani ukifunga saumu inakusafisha uchafu wote uliopo ndani ya mwili na hata vile vile unakupatia nguvu. Ndio katika hadithi alladhi rawa Tabrani wa hasanahu ba'd ahli al-ilm, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Ndugu Muislamu, wa hadhihi alfawaid wa ghayruha, na faida hizi na nyinginezo, hiya ba'dhu ma yudrikuhu aqlu al-insan, ni sehemu tu ya yale ambayo kwamba akili ya mwanadamu, almahdudu min hadhihi alibadati alazima, yenye mipaka ambayo kwamba inaweza kutambua kutokana na zile ibada hii tukufu ya saum. Wadhalika hina tuaddi ala wajhiha almashru', na hilo ni pale ambapo kwamba Muislamu atakapotekeleza saumu yake iliyo halali, saumu yake akawa mwenye kuitekeleza kwa sheria vile inavyotakikana, basi hikma kama hizi zitakuwa zinapatikana katika maisha yake. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.